Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Mimi ninapozungumza wanasema mimi kichaa. Sawa, niombe jeshi la polisi. Mimi sio kichaa, hilo la kwanza, lakini nimeziona hizi siasa za tuzungumzie mambo ya msingi kulijenga taifa. Si unanielewa? Sio kuchafua watu. Tumekuja kuijenga Tanzania moja. Si unanielewa? Na ripoti wenye viti wa mitaa mafisadi wanasema mimi kichaa. Si unanipata? Tunataka Tanzania ya weledi, sio yenye chenga chenga nyingi.
Je, hizi pesa unazoletewa kujenga madarasa wananchi wanachanga hawachangi?
Mheshimiwa, wananchi hizi pesa hawachangi.
DDF Herbal Clinic, Herbalife Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Kero yangu ya kwanza ni upotevu wa watoto hapa Makambako au utekaji wa watoto. Yaani hapa nyewe wananchi mnajua, unakuta gari moja na watoto watano, sita, hapa anaendesha mtu mmoja. Sasa hatujui hawa ni watoto wake au ameiba. Sawa? Hilo subiri. Hilo la kwanza. Sawa? Ninaomba jeshi la polisi na wananchi tuwe makini kulinda familia, watoto wetu wanapotea. Nimewahoja hapa kina dada karibia watatu, watoto sio wa kwao. Kwa hilo la kwanza. La pili, kero ya maji. Hapa Makambako tunakaa mpaka wiki mbili maji hakuna, hayatoki, na meneja wa maji yupo, wafanyakazi wa maji wapo, tatizo nini? Si mnanielewa? Hiyo kero ya tatu. Kero ya nne, michango kwenye Wizara ya Elimu. Kila kitu tunachangia. Leo bunge amesema mama ametoa mabii na mabii, lakini huko mtaani michango kila siku. Tunajenga sekondari, shule ya msingi, sijui tunajenga kituo cha afya. Tuna Tanzania ipi? Sawa, viongozi wanasema hili, mkuu kule Mheshimiwa Rais anasema hili, ya Pipo anasema hili, mwenyekiti wa mtaa anasema hili, kwamba michango inaendelea, serikali haina fedha, tuendelee kuchangia, tuna ujenzi wa sekondari kibao. Kwa wananchi tunaumia, tuwe wa kweli, tuzungumze ukweli.
Mkurugenzi, hebu njoo.
Hilo nimezungumzia swala la michango. Swala lingine mtusaidie swala la umeme.
Hebu kwanza nisaidie kitu kimoja kabla ya umeme. Kwenye michango ni shule ipi ambayo mmeambiwa mchangie?
Hapa shule zote hizo wanachukua michango na wanatangaza hata makaburini kwamba tuna ujenzi wa sekondari. Kwa mfano tuna ujenzi wa sekondari ya Mji Mwema pale. Makamu wa Rais alikuja hapa alizungumza, lakini kule misibani tasikia tuna ujenzi wa nini? Wa sekondari, inatakiwa mchango. Alafu kuna ujenzi wa ofisi za serikali ya mtaa tunachangia wananchi. Je, hakuna bajeti ya serikali?
Twende kwenye umeme kwanza.
Nazungumzia pia umeme. Mimi nimeishi pia mtaa wa Muungano pale, sawa. Umeme unawekwa vituo vile vikuu, kwa mfano kwenye stendi kuu pale wanaweka umeme, pembezoni hakuna umeme. Si mnanielewa? Umeme wa REA mimi nilijua ninavyoishi pale kote kunakuwa na umeme, hakuna nguzo, hakuna umeme, tunaupata sehemu chache chache.
Kero ya mwisho.
Kero ya mwisho mimi nizungumzie moja. Hapa kuna watu wameleta siasa za uzushi. Mimi ninapozungumza wanasema mimi kichaa. Sawa, niombe jeshi la polisi. Mimi sio kichaa, hilo la kwanza, lakini nimeziona hizi siasa. Tuzungumzie mambo ya msingi kulijenga taifa. Si unanielewa? Sio kuchafua watu. Tumekuja kuijenga Tanzania moja. Si unanielewa? Na ripoti wenye viti wa mitaa mafisadi wanasema mimi kichaa. Si unanipata? Tunataka Tanzania ya weledi, sio yenye chenga chenga nyingi. Mimi naishia hapo.
Kichaa gani kwenye umeme ufisadi?
Nataja.
Huu unapatikana kata ya Liamkena. Mwenyekiti huyu anaitwa Amenge Mteleke, anachukua faini hata za uongo. Mwizi kweli kweli huyu jamaa. Naomba serikali ishughulikie haraka. Sawa, wakapeleleze, kuna ujenzi wa shule pale. Wanaiba michango ile tumelipa mpaka tunachoka. Kuna mchango ulitoa hapa, kuna fedha ilitolewa na halmashauri ya kujenga vyoo vya walimu, lakini tulichangia wananchi. Hela ile yote kaeka mfukoni. Si unanipata? Kwa mitaa mbalimbali, kama kuna wenyeviti wa mitaa wanaiba, tunaomba mkuu wa mkoa tusaidie kuangalia huko. Mimi naishia hapo.
Kusema wewe ni kichaa ni aina gani, wasamehe bure. Tuko mwisho wa mwaka, wape msamaha. Sisi viongozi tunakusikiliza, ngoja tumsikilize mkurugenzi.
Jamani, ni kweli kabisa serikali yetu inapambana sana kuhakikisha kwamba inatujengea miundombinu mbalimbali, na liko wazi kabisa Mheshimiwa Rais katika mji wa Makambako ametoa pesa nyingi sana. Miradi ya BOOST tumejenga shule 6, kuna miradi ya sekondari. Leo kuna shule ya Sekruku pale Kitandililo ndio imekamilika sasa hivi, imeleta shilingi milioni 583. Sasa ukija kwenye swala la michango, swala la michango ndugu zangu huwa linakuja kabla ya miradi. Swala la michango sasa hivi utaratibu uliowekwa ni kwamba wananchi kwenye mtaa wao wenyewe, kwenye kata yao, wao wenyewe wanajipangia vitu vya kufanya mwaka mzima. Niwaambie kitu kimoja, bajeti ya halmashauri ya mji wa Makambako mapato ya ndani ni bilioni 4. Kwenye bilioni 4 ile tulipokaa na wananchi, kwa maana mikutano yenu na wale watendaji na wenye viti, milioni 300 inachangiwa na wananchi kwenye miradi ambayo wamejipangia wao wenyewe.
Sasa mkurugenzi, hoja ya msingi hapa ambayo ni ya wewe kutoa ufafanuzi. Je, hizi pesa unazoletewa kujenga madarasa wananchi wanachanga hawachangi?
Mheshimiwa, wananchi hizi pesa hawachangi. Naomba nitoe ufafanuzi. Naomba nitoe ufafanuzi.
Makambako oye! Makambako oye!
Naomba nitoe ufafanuzi. Makambako oye! Naomba nitoe ufafanuzi. Naomba nitoe ufafanuzi. Naomba nitoe ufafanuzi. Jamani, yale madarasa, ngoja niwaambie basi, yale madarasa ya Busti, madarasa ya Sekruku ambayo yaliletewa pesa, tulikubaliana na wananchi, kuna kazi za nguvu za wananchi ambazo ni pesa au kufanya kazi yenyewe, kwa mfano kuchimba mashimo, kuchimba msingi, lakini yule ambaye kwenye mitaa ambayo amekubaliana anatoa pesa. Kwa nini tunasema tunataka wananchi washiriki moja kwa moja kupata ile pinchi ya ule mradi, yani asionekane tu serikali imekuja imeweka hapo mradi imeondoka, wananchi kushiriki. Tunaamini kwamba mwananchi akichimba msingi, mwananchi akichimba shimo, mwananchi akishirikishwa kwenye vikao, lakini pia hata kamati za zile shule na ile miradi zinatoka kwenu, ndio michango ambayo tunaelezea. Sio kwamba serikali inaleta pesa za kutosheleza darasa, hapana, hiyo hapana. Ila ni mambo ambayo tunakubaliana kwamba wananchi kuwashirikisha kwenye ownership, kwenye umiliki wa ule mradi, waone kwamba ile ni shule yao.
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka. Yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa.